Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye taarifa zote zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Kajala Masanja. Kajala alipoenda Dubai alienda kupiga picha nyingi sana, akatunza nyingi na video nyingi tofauti tofauti akatunza, ili akirudi Bongo itakuwa ni mwendo wa kuposti tu, anaposti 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 anaposti. Kwa hiyo Kajala Masanja bana, sasa hivi ni mwendo wa kuwa na posti picha ambazo alipiga kule Dubai. Kuna picha hapa ambayo kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Alikuwa zake huko ameweza kuogelea akafa amechill. Watu wanajiuliza ulikuwa umepelekwa na nani? Au unafanya haya yote kumuumiza Harmonize? Unafanya yote haya kumuumiza Harmonize? Kwa hiyo dada yeye hajali, licha ya kwamba mnamuongea mnamtukana, lakini yeye kwake ni sehemu ya maisha, shagazoea, ndio maana anapost kila siku haachi. Alikuja akasema kwamba aliposti picha hizo akiwa ametulia kabisa kwenye viti fulani vya beach, akiwa ameweza kupiga, alikuwa ameweza kuogelea huyu dada, afu akasema kwamba acha kidogo nipumzike, acha kwanza nikae kidogo, nipige picha za kwenda kuposti nikishafika Tanzania. Na sio kama mimi ni mgonjwa, then the illness, there is these people wish me. Ndio maana kuna mtu hapa amesema kwamba Kiingereza itafikia, Kiingereza cha Kajala pamoja na Harmonize nitakiwa mfikie hatua mkae meza moja mmalize tofauti yenu. Anasema I'm ila then the illness, there is these people wish me. Kajala Masanja hicho sio atakuwa labda aliandika Kiswahili alafu akatranslate kwa Kiingereza, ndio maana akaja maneno ya Kiingereza kama hayo. Kiukweli ni ukiyatafasiri unashindwa kuelewa kamaanisha nini. Huyu hapa ilinipoa akasema kwamba ila wewe dada wewe kiboko, kwa hiyo unahisi nikitafuta nitakosa. Kajala akasema kwamba mbona umepanic ndugu yangu, tulia tulia, mambo ya kuingie. Unasema Kajala, Kiingereza chako mbona mimi sijaelewa umeandika nini? Inabidi sometimes mimi naandika tu Kiswahili, sisi ni Watanzania na tunafahamu, hata kama unajua Kiingereza kidogo ni cha kwako, haina haja ya kutuonyesha sisi unajua Kiingereza wakati kuandika kwenyewe unakuwa unakosea. Jamani, mjifundishe lugha, mjifundishe Kiingereza, msilazimishe vitu vingine ambavyo si vizuri. Sio kama Kajala ana force furaha, anafanya kila kitu kutuaminisha kwamba yuko sawa, lakini usawa wenyewe siuoni kama yuko sawa kweli. Yaani anafanya kila namna, kila kitu ili aonyeshe kwamba yeye yuko sawa, lakini usawa huo siuoni kwake. Sasa kwamba kama nakuona unavyotafuta jibwana jipya kwa kasi, kama nakuona Kajala ukitafuta mwanaume mpya kwa kasi, unapambana kila uwezavyo ili uweze kupata mwanaume mpya kwa nguvu zako zote. Unasema kwamba Kajala my queen, kama nakuona, unasema wewe tangu Konde amekutema sijui upoje, yani akili yako haieleweki kabisa. Unasema unateseka, anayekutesa ni Harmonize. Unasema unabidii kujiposti mama, alafu mbona kama maumbile yako hapo chini yamevimba, yako vibaya. Shida ni nini mama, tuambie, labda una ugonjwa. Jamani, si mwili wake huo, na yuko vizuri tu huyo dada, yuko vizuri sana na wala hajavimba wala hajaugua, yuko safi kabisa, yuko fresh kama kawa kama dawa. Wanasema kwamba sawa, wewe ni mzuri hatukatai, lakini sasa punguza show off dada, punguza kujionyesha wewe ni bora, wewe ni wa kawaida tu mbona, acha kuvimba, acha kujimwambafai, wewe ni wa kawaida sana. Wanasema kwamba Kajala Masanja mimi nampenda tu hivyo hivyo, hata kama watu wakimtukana, still ni my favorite kabisa, msanii wangu wa kike ambaye nampenda sana. Wanasema unabidi kujiposti mama, alafu mbona kama unalazimisha furaha wakati hauna. Wanasema I'm the at this place, wish to meet you Kajala please. Wanasema una stress sana wewe, caption ya leo sijaelewa kabisa, msaada please. Wanasema jifunze Kiingereza kusoma English course, I say umezingua kinyama hiyo caption. Wanasema dada, ni shauri biashara gani unafanya na mimi niwe nafanya, naenda Dubai kuchukua mzigo na kuja kama wewe. Wanasema umri umekutupa mkono, weka akiba ya kesho, una binti wewe, mbona ni mrembo binti wa Masanja, shida ni nini? Unakosa kujiamini, tatizo. Jikubali jinsi ulivyo, pambana kuhakikisha unapata pesa ya kwako. Masamcho aliyekuloga alikuloga vibaya. Umri una vitu umri ulionao na vitu ambavyo unavifanya ni vitu tofauti. Unatumia nguvu nyingi kuwekeza. Ungekuwa mbali sana, unafanya starehe, huna unachokimiliki. Badilika wewe mwanamke. Wasema tell them they didn't know it. Wasema kwamba Harmonize real love alikuwa anakupenda sana lakini wewe ukapuyanga. Wasema kwamba sasa aloni aloni hainogi. Wasema nani hajapata siri ya kukuza nywele? Okay.
Unasema wewe unatumia dictionary basi ili usiwe unaandika vitu vya ajabu ambavyo havieleweki. Unasema kama mom you are mean illest au unamaanisha nini? Unasema hivi unafanya kazi gani Kajala? Unasema kwamba asili anayompiga picha. Unasema kwamba kwa kweli basi tunaomba urudi nyumbani, mrembo miaka buku, umependeza. Unasema kwamba tajiri huyo amesharudi nyumbani, sio kwamba yuko Dubai, yuko nyumbani. Sema ni kwamba sasa hivi ni mwendo wa kuposti picha ambazo alipiga akiwa kule Dubai. Kwa hiyo yupo nyumbani kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida. Wanasema umetuna nanilii usikojoe kitandani, lakini anasema nani anataka siri, okay? Wanasema njoeni niwapigie picha jamani. Wanasema kwamba uko vizuri, umependeza kweli kweli, pisi ya kwenda hii. Wanasema kwamba inatosha best, message sent. Sisi hatuna makasiriko na wewe, lakini unasema hata aibu hauna, sijui unajionaga wewe ni keki. Unasema kwamba hiyo English aibu unaona mimi jamani, umekosea sana. Ungemuuliza tu hata Paula akuandikie, lakini sio kujikuta unaandika Viingereza vya ajabu. Wanasema kwamba yao yao, hiyo caption umeandika nini? Maana hata sielewi una maana gani. Wanasema kwamba bata batani ninja. Wanasema kwamba Paula si product ya dadi. I'm going, mbona hujamhusisha jamani kabla ya kuposti? Ona sasa jamani, umeandika Kiswahili Kiingereza cha ovyo, umekosea sana. Rudia kuandika caption jamani. Wanasema kwamba kizungu kizungumkuti, hujui kuandika maneno ya Kiingereza wewe. Alafu unajikuta mmesoma, mwe mnasikiliza hata wadogo zenu ambao tumeishia form 4 lakini kidogo tunaelewa. Acheni kujiandikisha maneno ambayo wala hayaeleweki, hayana maana. Mnajaibisha mastaa ambao hamjui Kiingereza, ni aibu kubwa sana. Wanasema kwamba really, nakupenda sana Kajala wangu, no matter what wanakutukana kiasi gani, but I love you so so much. Nakupenda sana leo mpaka kesho. Wanasema kwamba mbona slide ya mwisho upo kama ganda? Slide ya mwisho umeharibikia, unaonekana kama ganda la ndizi, umekuwa mweupe umepitiliza, umekuwa mweupe mpaka kupitiliza. Unasema kwamba kwani umeandika nini hicho, sijaelewa kabisa. Kajala umeandika nini hicho kitu ambacho hakieleweki, hata sijaelewa umeandika nini, unamaanisha nini? Unasema kwamba alimfundisha Kajala kuandika na kusoma, jamani amfundishe pia na kuandika maneno ya Kiingereza vizuri, anakosea hadi sio poa. Unasema kwamba yote ni mema, yatapita tu, ni swala la muda. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena. Ciao.